Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu sana katika jina lake Yesu Kristo, na nashukuru Mungu sana kwa nafasi ingine ambayo tumepata na ili tuweze kuongea 1 2 3, na najua tutabarikiwa kwa pamoja. Siku ya leo nataka kuongea na watu ambao wanajihisi wako chini, na hauko chini kwa sababu wewe uko mgonjwa ama uko na njaa ama umefinyika, but uko chini kwa sababu kuna jambo ambalo ulikuwa unajaribu kuliombea halifanyi kazi, na watenzi wako wako mahala pale wanakufinyilia chini kuongea mambo mengi machafu ambayo yanaudhi moyo wako. Kuna jambo moja tu ningetaka kukuambia siku ya leo, ni ya kwamba kunaye Mungu juu mbinguni ambaye husikia maombi ya watu wake. Tukiangalia katika kitabu cha First Samuel, tunamuona Hana wakati alipokuwa analilia Mungu ampe mtoto, na tunaona mambo ambayo Penina alikuwa anamfanyia. Siku ya leo kuna mtu nataka kutia nguvu nikuambie, kupitia maombi utapata chenye unachokitafuta. Biblia inasema ya kwamba Hana alililia Mungu sana wakati Penina alikuwa anamdhihaki, lakini kuna jambo moja lilifanyika, ya kwamba muujiza ulitendeka, Hana akapata mtoto Samueli, na yule mtoto akaingia katika rekodi mpaka siku ya leo yuko katika Biblia. Hakuna mtoto wa Penina hata mmoja tunasomanga ameandikwa katika Biblia. So keep praying and keep trusting God that one day utapata kile kilicho chako. Mungu wetu akulinde na akutende mema. Ni kwa maana wakati tunatafuta uso wa Mungu, Mungu ako pahala pale na anatusikiza. Mungu huanga anagojea watu waseme, waseme, waseme. Na kama venye alisema katika Psalms 37, ukisoma kutoka hapo 13 utelemke, ya kwamba maadui wetu wanapotupangia mabaya, yeye tu huangalia na anacheka. Jameni, Mungu anacheka, anachekelea maadui wako. Mungu anachekelea maadui wangu. Na for the time anakuja kutimiza lile ambalo alisema atatimiza katika maisha yako na katika maisha yangu. Usitafute shortcut za kwenda kwa waganga, kwenda kwa bad prophet, false prophet. We chenye unafanya tu unafaa kufanya, piga magoti yako, mwambie Mungu mwenye hupeana zote, ni kwa maana ni Mungu hupeana. Mbarikiwe sana tunapoendelea kutafuta uso wa Mungu na.